Baada ya mkutano huu wananchi watarajie nini?
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na uzima na kuweza kufika hapa kwenye mkutano huu. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi ambao wameandaa mkutano huu. Nianze na Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ali ambaye ni makamu mwenyekiti wa CIP Afrika, lakini pia na wengine wote ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia niwashukuru sana wale wote ambao wamedhamini mpaka mkutano huu kufanikiwa, wakiwemo wenzetu wa EAU. Kama ambavyo mmewaona wako wengi hapa na wametoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha mkutano huu unafanyika kwa umakini mkubwa. Lakini kimsingi mkutano huu malengo yake ni kuhakikisha kwamba tunaangalia namna gani ya kuendelea kulinda usalama wa bahari yetu. Kama ambavyo mnafahamu, ndugu zangu waandishi wa habari, kuna changamoto kubwa kwenye eneo hilo na matatizo mengi ambayo tumeyaeleza yanaendelea kujitokeza kwa Tanzania lakini na nchi nyingine. Kwa hiyo tumeona kuna haja kubwa ya kuzungumza kwa pamoja, kwa sababu ishu ya bahari, hakuna nchi ambayo labda inaweza kulinda bahari peke yake. Hili ni suala la ushirikiano na tunahisi kuna haja kubwa ya kufanya ushirikiano huu wa pamoja. Tukishirikiana kwa pamoja tutaweza kufika pale ambapo tumekusudia. Maana ukanda huu ni ukanda mkubwa sana. Kuna nchi nyingi zinahusika na hili na kila mmoja ana changamoto yake katika hili. Kwa hiyo malengo ya mkutano huu kwanza ni kutukutanisha pamoja, kuangalia changamoto zetu ni zipi, lakini na hatua gani tunakwenda kuzitatua hizi changamoto. Kwa hiyo once baada ya mkutano huu, mapendekezo ambayo yatafikiwa baadaye, kwa sababu kutakuwa na discussion kubwa, kila mmoja ataeleza changamoto za nchi yake, lakini kila mmoja ataeleza yale malengo ambayo amekusudia, lakini mwisho wa siku kutatoka na maazimio. Kwa hiyo yale maazimio ambayo yatatoka, serikali tunaahidi kwamba tutayapokea na tutayafanyia kazi kwa kushirikiana na wenzetu. Na wenzetu wameonyesha nia ya kutaka kutusapoti katika hili jambo, kwa sababu tunapata changamoto nyingi, ukiacha hayo mambo mengine ambayo yanajitokeza, mambo ya piracy, lakini mambo pia ya madawa ya kulevya na mambo mengine mbalimbali yanajitokeza Tanzania kwa ujumla na hasa kule Zanzibar. Zanzibar tumezungukwa na bahari, kila unapokwenda Zanzibar ni bahari, na ndio maana mmeona hata katika hotuba yangu nimeeleza kipaumbele cha Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tokea Rais Dr. Hussein Mwinyi ameingia madarakani, hili limeelezwa kwamba ni suala zima la uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu una mambo mengi sana. Wengine wanajua kusema uchumi wa bluu wanajua ni ile bahari, lakini una accommodate vitu vingi sana. Utalii pia uko kwenye uchumi wa bluu, bandari iko kwenye uchumi wa bluu, fisheries iko kwenye uchumi wa bluu na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ukiliangalia hili kama tunalitumia vizuri, basi linaweza lika accommodate asilimia kubwa ya mafanikio ya ndani ya nchi. Lakini kwa Tanzania kwa ujumla, tumeliona jambo hili bado kuna kazi kubwa ya kufanya, na ndio maana tumesema sasa tuangalie vipi tutaweza kufika. Kwa mfano, tunazungumzia deep sea, lakini kufika kwenye deep sea kunahitaji vitu maalum, kunahitaji vifaa, kunahitaji vyombo vikubwa na mambo mengine. Kwa hiyo haya ni mambo ya kitaalamu ambayo hawezi kuyazungumza mtu yoyote. Lazima tupate wataalamu wenyewe watoe mawazo yao, halafu serikali tuone kwa kushirikiana na wadau mbalimbali namna gani tunaweza kuyatekeleza haya. Na ndio maana mkutano huu leo umekutanisha wataalamu wengi sana ambao wataweza kuyazungumza hayo, na mwisho wa siku watatupa recommendation zao, na serikali kama ambavyo mmesikia, nimeahidi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tutayafanyia kazi tukiamini kwamba utekelezaji wa maazimio hayo utasaidia kwa kiasi kikubwa Kuendelea kuhakikisha kwamba bahari yetu inaendelea kuwa salama. Kwa hiyo huo ndio muhtasari wa theme ama malengo yale ya mkutano huu wa leo. Lakini kama kuna suala jingine zaidi, ndugu zangu waandishi wa habari, nakuruhusuni mnaweza mkaniuliza. Karibuni sana.